Naam, karibu mtazamaji. Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 32 katika kaunti ya Wajir aliyekuwa afisa wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kwenye uchaguzi mkuu uliokamilika hivi punde na ambaye alipigwa risasi mguuni anaomba atendewe haki.
Mohammed Ahmed Kanyare aliyekuwa akisimamia kituo cha kupigia kura katika eneo bunge la Eldas alisema alipigwa risasi na mtu asiyejulikana kwenye ukumbi wakati wa kujumlisha kura, lakini hakuna yeyote aliyekamatwa kufikia sasa.
Madaktari wanasema kuwa huenda Ahmed akalazimika kukatwa mguu kutokana na majeraha mabaya aliyoyapata.
Katika hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Wajir, Mohammed Ahmed Kanyare anaendelea kupata nafuu. Alipigwa risasi mguuni na mtu ambaye bado hajajulikana.
Some officers came to the room ordering the light to be switched off and everybody to lie down. Since it was near the podium where the electoral officials and the officers were sitting, I took a few steps back and lay down. An officer came from nowhere, shot at me, and left me crying for help.
Ahmed anasema kuwa mshambulizi alimlenga, kwani chumbani alimokuwa mlikuwa na watu kadhaa.
And specifically why me, I don't know. Who I wronged, I don't know. But it was a targeted incident that I want justice.
Afisa mkuu wa hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Wajir, Dr. Mohamed Bashir, amesema kuwa Ahmed alipata majeraha kadhaa.
It is multiple gunshot wound injuries on the same behind the right knee. The bone was shattered and also there was a vascular injury of the popliteal, the major artery that supplies the lower leg was severed.
Majeraha hayo ni mabaya kiasi cha kwamba madaktari wanapendekeza kwamba akatwe mguu, lakini familia yake bado inachelea.
I feel pain, I feel hurt.
Ahmed na familia yake imesema kuwa hakuna yeyote aliyekamatwa kufikia sasa. Uchaguzi katika eneo bunge la Eldas ulisitishwa tarehe 9 mwezi huu na kuandaliwa siku moja baadaye kufuatia ghasia zilizozuka kutokana na mzozo kuhusu jinsi tume ya IEBC ilivyoajiri maafisa wa vituo vya kupigia kura na manaibu wao. Kamchemenza.